Na tunaendelea pale tulipokomea, na hii ni series ya ALLofUS episode 2. Kama hujaona episode 1 basi shuka hapo chini utakutana nayo. Ngoma yetu inaanzia hapa ambapo tunamwona Leila pamoja na Mwalimu Marcus wako anapiga story. Hii ni kama ndoto. Sasa katikati ya story Mwalimu Marcus akaanza kutoa damu puani. Leila akamwambia, vipi baby, mbona damu puani? Mwalimu Marcus akashika pua yake na kuona damu, jamaa akageuka kuwa kama zombi. Akamkaba Leila na kumwambia, ulidhani utanikimbia? Ulidhani unaweza ukanikwepa kwenye hili? Siwezi kukuacha salama. Sasa Leila akashtuka kweli kweli, so manake alikuwa anaota yuko darasani. Basi baada ya pale, upande wa pili tunaoneshwa Ivy pamoja na Isaac wameletwa chuoni na mama yao. Sasa mama anamuona Ivy kama hayuko sawa, akamuuliza you okay, uko sawa? Ivy akasema niko sawa. Basi wakaondoka kuelekea chuoni. Tunapelekwa moja kwa moja kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika pale nyumbani kwa Ahmadi. Nadhani hapa ndipo tulipoishia. Sasa huku ndani kunaonekana kuna jambo limetokea. Sasa Leila na Diani wanaingia ndani, wanamkuta Mwalimu Marcus yupo chini, hali mbaya. Mle ndani alikuwemo Shelewa pamoja na yule binti mgeni Chinesa. Sasa Diani akamuuliza Shelewa, huyu mtu anapumua? Shelewa akasema anaona kama hapumui. Aisee, walishtuka kweli kweli. Sasa Shelewa na Diani wakawa wamekwenda nje kuwaita watu wengine. Mle ndani akabaki Leila pamoja na Chinesa. Leila akachukua simu ya Mwalimu Marcus na kuificha. Na tukumbuke kwamba Mwalimu Marcus na Leila walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Tunatolewa huko tunarudishwa huku darasani, kina Elijah, Ahmadi pamoja na Efe wako hapo wanapigapiga stories hapa na pale na nini. Madam akawa ameingia darasani na kuambia kwamba leo kwa bahati mbaya Mwalimu Marcus hajaja chuoni, kwa hivyo kipindi chake nitakitumia mimi. Isaac akawaza kweli kweli kwamba Mwalimu Marcus kaenda wapi, lakini tukumbuke kwamba Mwalimu Marcus tulimuona kwenye ile pati ameanguka na kuumia vibaya, na sasa madam anasema leo hajaja chuoni na kipindi chake atakitumia yeye. Tunarushwa upande wa pili, Diani pamoja na kakake Ife wako hapa nyumbani. Mama akawa amewaita ghafla. Mama yuko anaangalia taarifa ya habari na akaona taarifa kwamba mwalimu ambaye ni wa chuo cha hawa watoto amekutwa amekufa sehemu fulani, uchunguzi uko unaendelea. Aisee, Ife pamoja na Diani baada ya kuona ile taarifa wakashtuka kwelikweli, kila mmoja akaelekea chumbani kwake. Baadaye Ife akamfuata dada yake Diani, akamkuta Diani analia kwelikweli. Diani akasema kwamba tunafanya nini kaka, kwa sababu uchunguzi ukifanyika basi kila kitu kitagundurika. Lakini Ife akamtuliza akamwambia Diani, hebu punguza jaziba na utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Huku tunaoneshwa Leila akiwa yupo mtandaoni, mara ghafla akakutana na ile taarifa kwamba kuna mwili wa mwalimu umeokotwa akiwa amekufa. Aisee, Leila alishtuka kweli kweli. Tunarushwa upande wa pili, Elijah yupo mtaani anafanya mazoezi. Mara ghafla akasikia meseji kwenye simu yake, kuangalia anapewa hiyo taarifa kwamba mwili wa mwalimu Marcus tayari mapolisi wameshaupata. Aisee, Elijah alishtuka mno. Tunarushwa upande wa pili kwenye familia ya Chinesa, yuko na mama yake hapa. Sasa Chinesa anaonekana na mawazo kweli kweli. Mawazo ya Chinesa anatupeleka kwenye tukio la Mwalimu Marcus mle ndani kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nyumba ya kina Ahmadi. Sasa hapa Ahmadi anaingia ndani, anakuta Mwalimu Marcus kaanguka pale chini. Jamaa akasema kwamba jamani, hebu niambieni kwamba hii ni ndoto, nitawaambia nini wazazi wangu? Wazazi wangu wataniua mimi. Sasa kipindi wako pale, Elijah naye ndo akawa narudi akiwa na maji, kwa sababu aliondoka kumfuatia maji Shelewa ili aje akate pombe. Sasa jamaa anaingia ndani, anamkuta mwalimu kalala pale chini. Mwamba akashtuka kweli kweli. Tunarudishwa huku chuoni siku hii bwana, wanafunzi wote wameitwa na kupewa taarifa kwamba Mwalimu Marcus kapoteza maisha na mwili wake umeokotwa na uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo katika kipindi hiki mapolisi watakuwa wanakuja hapa chuoni na kuwauliza maswali mbalimbali nyie. Kwa hivyo naomba kila mmoja aseme kitu ambacho anakielewa. Hakuna kutoa taarifa ambayo huielewi kwa sababu itakutokea puani. Baada ya pale, huyu mama akamfuata principal wa chuo na kumwambia kwamba hivi wazazi hawatajisikia vibaya watoto wao kuhusishwa katika upelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Principal wa chuo akasema hakuna shida, kila mmoja atazungumza kitu ambacho anakijua na uhakika natumaini hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea. Basi baada ya pale Isaac akawa ameitwa na principal wa chuo. Principal akamuuliza Isaac, hakuna chochote ambacho unakijua kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea? Isaac akasema kwamba principal, mpaka sasa hivi sina taarifa kamili, lakini kuna vitu niko nafuatilia. Aisee, ni taarifa kubwa na kushangaza, nitakuja nikupatie.
Principal akasema taarifa gani hiyo? Isaac akasema basi sijakamilisha uchunguzi wangu, lakini ni taarifa kubwa ambayo nitakuja nikupatie na kuahidi. Baada ya pale Isaac akamfuata rafiki yake Victory, akamwambia Victory, wewe pia ulikuwepo kwenye party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Ahmadi. Hebu niambie, kuna kitu gani ambacho kilitokea? Victory akasema hakuna kitu kibaya ambacho kilitokea. Watu tulivibe, tukanywa, tukacheza na baada ya party kuisha kila mmoja akaelekea nyumbani. Isaac akawa amekosa information kwa Victory, kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile party. Tunarudishwa huku darasani. Leo Principal Chuo amekuja na mpelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Kwa hivyo wanafunzi hapa wakapewa maelekezo kwamba ataitwa mwanafunzi mmoja mmoja kuhojiwa. So kila mmoja atoe maelezo ambayo anayajua na sio kuropoka ropoka hovyo. Mwanafunzi wa kwanza kuitwa alikuwa ni Diane. Diane akaulizwa kwamba wewe, kuna siku simu yako iliita darasani na Mwalimu Marcus alisema kwamba anaenda kukuadhibu, lakini hakuna kitu chochote ambacho ulifanyiwa. Sasa hebu niambie, ulikuwa na mahusiano gani na Mwalimu Marcus? Diane akasema kwamba mimi sikuwa na mahusiano yoyote na Mwalimu Marcus, na katika ile kesi nilimuelezea situation nzima jinsi ambavyo ilikuwa, na Mwalimu Marcus alinielewa na kunisamehe. Baada ya pale akaitwa Elijah. Elijah akaulizwa kwamba siku ya Ijumaa ulionekana wewe na Mwalimu Marcus mnabishana, manake hakukuwa na mahusiano mazuri wewe na Mwalimu Marcus. Je, hebu niambie, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Elijah akasema mimi sijui lolote na wala sikuwa na kinyongo wala chuki yoyote kwa Mwalimu Marcus. Baada ya pale akaitwa Leila. Leila akaulizwa, je, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Kwa sababu tumesearch kwenye kompyuta tumekuta chattings zako na Mwalimu Marcus na zinaonesha wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mna mahusiano ya kimapenzi. Sasa Leila akasema mimi kiukweli sijui chochote. Akaulizwa, je, siku moja kabla ya tukio la party kufanyika pale nyumbani kwa Ahmadi, ilionekana wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mnabishana. Mlikuwa mnabishana kuhusu nini? Leila akakoswa jibu. Akaambiwa sasa hivi tuko tunafuatilia kuhusiana na simu yake Mwalimu Marcus kwa sababu haijapatikana mpaka leo. Kwa hivyo tukiipata hiyo itatueleza kila kitu. Baada ya pale akaitwa Isaac. Isaac akaulizwa, je, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Kwa sababu kabla ya kifo cha Mwalimu Marcus inaonekana dada yako alikuwa anakuzidi sana kwenye masomo ya Mwalimu Marcus, na wewe ulikuwa unalalamika kwamba Mwalimu Marcus anambeba sana dada yako kuliko wewe. Jamaa akasema kiukweli mimi sijui lolote kuhusiana na Mwalimu Marcus na wala kuhusiana na issue ya dada yangu kunizidi mimi, hata sijawahi kuweka kinyongo moyoni kwa Mwalimu Marcus. Basi baada ya pale akawa ameitwa Ivy. Ivy akahojiwa. Baada ya pale akaitwa Ahmadi. Ahmadi akahojiwa. Baada ya pale akaitwa Efe. Efe akahojiwa. Basi baada ya mahojiano kuwa yameisha, baadaye Leila akawa amekwenda library. Sasa ameingia library akamkuta huyu binti anajisomea hapa. Binti akasema, Leila, baada ya miaka 3 leo ndo nimekuona library aisee. Leila akamwambia hebu achana na mimi. Sasa Leila amekuja library, kumbe amekuja kwa mission. Ameileta simu ya Mwalimu Marcus library kuificha. Tunakumbuka siku ya tukio Leila alichukua simu ya Mwalimu Marcus eh? Sasa kwenye mahojiano ameambiwa kwamba bado upelelezi unaendelea wapi simu ilipo. Kwa hivyo amekuja kuificha hapa. Baada ya pale akaondoka library na kurudi darasani. Baada ya muda wa kuondoka kwenda nyumbani kuwa umefika, Leila akaifuata ile simu library. Sasa amefika akaangalia sehemu ambayo ameiweka, akakuta hola, simu haipo. Sasa akakumbuka kuna binti ambaye alimkuta anajisomea hapa. Basi Leila akaenda moja kwa moja kule binti na kumwambia, naomba kitu changu ulichokichukua library. Sasa yule binti anashangaa, anamwambia mimi nimechukua nini chako? Leila akakasirika akamwambia, oho, unajifanya hujui. Ugomvi ukataka kutokea pale, lakini Ahmad akawa amefika pale na kuachanisha. Basi Leila aliondoka kwa hasira kweli kweli. Ahmad akamfuata Leila na kumwambia, vipi, kuna nini? Leila akamwambia kwamba Ahmad, kuna siri nzito sana ambayo ninayo, naweza kukuamini nikakwambia? Ahmad akasema hakuna shida. Leila akamwambia Ahmad, mimi ndiye niliyechukua simu ya Mwalimu Marcus. Ahmad alishtuka kweli kweli na akasema kwamba ile simu mimi nilienda kuificha library, lakini cha ajabu nimekwenda library sijaikuta. Ahmad ndo akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Ahmad akamwambia Leila, kwa nini ulifanya hivyo? Leila akasema kuna vitu ambavyo nilitaka nivifute kwenye ile simu, lakini ndo hivyo nimeipoteza. Sasa sijui itakuwaje. Baada ya pale tunaletwa upande wa pili, tunaoneshwa Isaac yuko hapa na rafiki yake Victory, wako wanapigapiga hapa story. Kuna uchaguzi wa viongozi unaendelea pale chuoni. Kwa hivyo Isaac anagombea uhead boy. Sasa wako hapa wanapanga mikakati jinsi gani ambavyo anaweza akawini kwenye hiyo nafasi. Sasa baadaye Victory akawa ameondoka kidogo, akaacha simu yake pale Isaac yuko nayo.
Kwenye simu ya Victory kukaingia na message kwamba afute picha zote za Mwalimu Marcus ambazo yuko nazo kwenye simu yake. Isaac alishangaa baada ya kuona hii message. Victory akarudi akamkuta Isaac yuko na simu yake anasoma message. Victory akamuuliza, vipi Isaac? Isaac akamwambia, naomba uniambie hii message inamaanisha nini? Sasa Victory baada ya kuona ile message kwamba afute picha zote za Mwalimu Marcus ambazo yuko nazo kwenye simu yake, Aisee alishtuka kweli kweli, kwa sababu Isaac hakupaswa kuiona hii message. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii episode yetu namba 2, series inaitwa ALLofUS. Tukutane kwenye episode inayofuata.